Hapa tulikosimama ni sehemu ya mapokezi. Ni sehemu ya mapokezi. Hapa ndipo wateja wakiingia sasa katika kituo cha polisi hiki kipya cha Kenyana tunachojenga, wanapokelewa kwa mara ya kwanza kuingia hapa. Panaitwa CRO au mapokezi. Umeelewa vizuri eh?
Tarafa ya Ikorongo imeendelea kukua kwa kasi na kwa muktadha huo mahitaji ya usalama wa raia na mali zao yamekuwa yana uhitaji mkubwa. Kituo hiki kwa mara ya kwanza kilianza kwa mfumo wa mahema mnamo mwaka 1972 na mwaka 1977 wananchi walijenga jengo la miti na tope. Lililofuata jengo la tofali za kuchoma ambapo lilidumu hadi mwaka 2001. Na baadaye lilijengwa jengo ambalo lipo sasa linatumika na kwa sasa limechakaa. Hata hivyo, kutokana na kuchakaa kwa jengo hilo na ongezeko la shughuli za kiuchumi na kijamii, wananchi wamejitokeza kwa moyo wa uzalendo na mshikamano kuanzisha ujenzi wa kituo kipya cha kisasa. Mafanikio ya ujenzi hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa jengo hili limegharimu zaidi ya milioni 60, fedha ambazo ni matokeo ya michango ya wananchi na nguvu kazi ya jamii. Tunajivunia hatua hii, lakini bado tunahitaji kiasi kisichopungua shilingi milioni 150 ili kukamilisha sehemu iliyosalia ya mradi huu, ikiwemo kupaua ofisi za ndani, vyumba vya mahabusu, uzio wa usalama na miundombinu ya maji na
Waliposema ndugu Deogratias Chacha mmoja wa wabeba maono, yule Deo ni mimi. Lakini niwaambie zoezi hili, maono haya yaliasisiwa na vichwa vinne. Naomba nivitambue japo si sehemu ya risala mlionisomea. Wa kwanza ni huyu mama, Mheshimiwa Diwani. Tulikaa nyumbani kwake kulijadili hili. Wa pili ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ling'wani, Mheshimiwa Matiko. Wa tatu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ling'wani. Na wanne ambaye ndiye alikuwa mdogo kimamlaka, mdogo kiumri, nilikuwa mimi. Kikao chetu lengo ilikuwa ujenzi wa ofisi ya kata ya chama ambayo mnajua muda mrefu imesimama. Lakini wakati tunalijadili hilo, mwenyekiti wa chama akasema, lakini jamani, askari wetu muda wowote wanaangukiwa na jengo, kwa nini tusijikite kule? Bahati nzuri diwani aliyekuwepo madarakani akasapoti hiyo hoja, na pale pale akatuahidi kitu. Leo tuko hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa. Lakini kwenye zile changamoto ambazo mmezitaja, mlianza na ukosefu wa nyumba za watumishi, mkaja mahitaji ya usafiri kwa ajili ya doria, mkaja vifaa vya tehama. Haya ni changamoto endelevu, lakini tunao mradi mezani, ujenzi wa kituo kipya cha polisi. Mahitaji yenu nimeona ni shilingi milioni 150 ndiyo inayotakiwa ili walau kulifikisha jengo hili kwa asilimia 90 na likaanza kutoa huduma. Ndugu zangu, ujenzi ni zoezi ambalo haliishi kwa haraka, lakini pia halitakiwi kuchelewa. Yule niliyemwakilisha ambaye ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi, yeye binafsi ameomba awachangie kwa sasa bati 200.
Lakini shida moja ya kupewa uwakilishi, lazima uende na kibebeo. Sasa kama mheshimiwa mgeni rasmi wetu ndugu Rhimo Nyansaho ametuchangia bati 200, basi na mimi naomba kwenye hizo bati 200 niongeze bati 150. Sambamba na bati 150. Kwenye hizi changamoto zinazoendelea kuna engo moja, hiyo iko ndani ya uwezo wangu. Item ya tatu inayohitaji vifaa vya tehama kama kompyuta na printer, hivi nitavibeba mimi. Na kwa bahati nzuri vitu hivi havihitaji jengo kuisha ndo vije. Mnaona mkuu wa kituo hapa anahangaika na laptop yake, lakini wasaidizi wake pia wanahitaji kuwa na kifaa kama hicho. Kwa hivi nitavileta haraka ndani ya mwezi huu wa 9 ili kazi iendelee.
Hivi vituo vilivyotajwa vitatu mpaka kufikia hiki pia walikuwa waasisi baba zetu. Baba yangu akiwa mwenyekiti wa kijiji, baba yake mwenyekiti wa chama alikuwa mwenyekiti wa kijiji, baba yake katibu wa chama wa kata alikuwa mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo ilikuwa timu iliyotosha iliyokuwa na maono zaidi. Na haya yote wameyafanya kwa ushirikiano mkubwa, wakitoa michango yao, wakitoa ng'ombe zao, wakitoa uhai wao. Maana ilifika mahala mpaka wakawa wanatishiwa kwamba mkijenga hicho kituo mnataka kutuzibia riziki, watu wakamatwe kamatwe. Lakini pia walipokuja na hili wazo, mimi nilifurahia na nikawasapoti, kwa sababu hali ya kituo chetu ilikuwa tete, kilikuwa kimeshachanika chanika, wakati wowote kingeleta maafa. Nimshukuru mkuu wa kituo aliyepo, hivyo mnavyoona kimesiriba siriba ni kwa ajili yake. Alikuwa na mwanga, akaweza kutufata wadau, tukawa tunamsapoti, akasiriba hicho kituo, leo hakina nyufa, akaweka mageti, akaweka huduma zote mpaka za umeme humo ndani. Tunamshukuru sana mkuu wa kituo. Wengine wasingeweza kufanya hivyo, angesema kwani hapa ni kwangu, hapa mimi ni mpitaji tu, mtumishi. Lakini OCS huyu Mungu akuzawadie na kuongezee pale unapotoa.
Binafsi nipende kutoa pongezi za dhati kabisa kwa jamii nzima ya tarafa Ikonongo ambayo kwa upendo wenu, kwa moyo wenu mkawiwa na mkakubali kujenga kituo cha polisi hiki. Sisi jeshi la polisi tunaamini ulinzi wa raia na mali zao unaanza moja kwa moja kwa mtu mmoja mmoja, ukija kwa familia, kisha kwa jamii nzima. Maana yake uwepo wa kituo hiki, maana yake mmekubali kwamba sasa mnataka jamii ya tarafa ya Ikonongo iwe salama salimini, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya tarafa. Lakini pia nipende kuwashukuru wale watu wanne ambao walikaa, naweza nikasema sijui walioteshwa kutoka ofisi za kata mpaka kuja kituo cha polisi kikubwa. Hawa ndio wametufanya leo tumekutana hapa.
Deo Chacha yeye ndiye amesababisha mimi nimewiwa sana na hiki kituo kuweka nguvu hapa, maana kuna vitu alikuwa ananifundisha tufanye hivi, tufanye hivi, na kweli tulikuwa tunafanya na tulikuwa tunaweza. Kwa hiyo namshukuru sana Deo Chacha. Sasa jamani, mimi ninachotaka kuwaambia, mimi ni mdau wa maendeleo na mimi waga siogopi. Vitu vingine inatakiwa tuwe tunajiongeza. Ina maana tukimaliza hapa Lazima tunaweza tukaweka nguvu zingine hapa. Sisi hatuwezi kurudi nyuma. Lazima tuende mbele na lazima tutaweza. Ambacho nitakacho kukiweka hapa leo, ambayo ni Kemarambo Investment, naamua kuweka milioni 10. Hiyo hela itakayotolewa hapa sio ahadi. Tunaitoa hapa hapa, mnaangalia.
Namna tulivyojipanga, kwanza tunayo makisio ambayo yanatuongoza kwa ajili ya kutekeleza huo mradi. Kwa hiyo fedha ambazo tumezipata, kwanza kabisa tutafunga lenta na kununua vifaa ambavyo vinahusika kwenye lenta, na baada ya hapo tutapandisha kozi zile za juu, na kama kuna kiasi kinabaki basi tutanunua mbao, kwa sababu tayari mabati na simenti tunavyo. Lakini pia tumepata matofali 1500 ambayo yatusaidia kuendeleza jengo hilo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumewaahidi watu waliotuchangia wafike mara kwa mara kwa ajili ya kuona fedha zao zimefanya kazi ipi, kwa sababu BOQ ipo inatuongoza. Kwa hiyo tuna imani tutasimamia vizuri fedha hizo, na tuna imani uwezekano wa kukamilisha jengo hilo ni mkubwa sana.
Nimeshukuru sana kama mkaguzi kata, lakini kama mkuu wa kituo kwa uitikio mkubwa wa wananchi kufika kwenye harambee hii. Wananchi hawa wamejitoa wao wenyewe na wadau wengine wa maendeleo ili kujenga kituo hiki kipya cha Kenyana. Kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, na mimi pia kama ofisa wa polisi, lakini kama mkaguzi kata nazidi kutoa ushauri katika jeshi letu la polisi tuendelee kuwa na ushirikiano wa karibu na jamii, kwa maana ya kwamba tukiwa karibu na jamii pia tunaweza kupata urahisi wa utendaji kazi za kipolisi katika maeneo yetu. Katika harambee hii imeweza kupatikana shilingi milioni 19 pamoja na hadi ya milioni 2, lakini tumeweza kupata simenti mifuko 255. Kwa kweli wamefanya vizuri sana. Lakini pia yale matarajio ya kwamba kuwezeka jengo la kituo cha polisi kipya, kwa kweli mpaka sasa tumefika vizuri, tumefikia tamati, kwa maana ya kwamba mdau mmoja ambaye ni Nyansao Foundation ameahidi kutoa bati 200, lakini pia mdau Chacha Deo Chacha, Deogratias Chacha na yeye ameongeza bati zingine 200, kwa hiyo tuna bati 500. Mwingine ameahidi bati 100, jumla tuna bati 500 na kitu ambazo zitatusaidia kuwezeka jengo letu. Malengo yetu ilikuwa ni milioni 150. Kwa kweli tumefikia lengo. Kwa ufupi tumefikia lengo kwa sababu matarajio yalikuwa ni kupaua jengo, lakini pia kumaliza sehemu ambazo ni muhimu sana kwa haraka ili jengo liweze kutumika.
Na tuna uhitaji mkubwa sana juu ya kituo hiki. Ndio maana tuliamua kukaa kama wanakamati kutengeneza namna ya kuweza kumaliza kituo baada ya kuona umuhimu upo sana kusimamia na kuendeleza. Kwa hiyo vijiji vyangu kutokana na kata yangu ya Ling'wani, ina maana wote wenye viti wenzangu tulishiriki kwa mawazo na tukaunga mkono ili kuweza kukamilisha jengo la kituo cha polisi.
Na hapa tulipo tuna upungufu wa maskari, na hili jengo linataka liishe. Kwa hiyo hata maskari ambao wako hapo changamoto ni kulala, hawana sehemu hata ya kulala, hata choo ni mbovu, na wenyewe wapewe hata vyoo wajistiri. Pesa iliyopatikana, tunaomba watu wengine waendelee kutuchangia ili tuendelee na sisi nao kupata mabati mengine ili tujenge nyumba zingine tena. Tunahitaji nyumba za walimu, tunahitaji walimu na tunahitaji maskari wengine tena. Na shule yetu na kituo na nani na hichi kituo cha afya.
Mimi binafsi naomba wakazi au wadau wanaotusikiliza kwa sasa hivi waweze kutuchangia na kisha tuimarishe mjengo wetu, maana serikali jengo lili kwa ajili ya faida yetu. Jengo lili kwa ajili ya faida yetu, sio kwamba ukijengwa jengo la gereza sio kwamba utafungwa wewe. Hapana.